Ni East Africa Youth Panel live kutokea hoteli ya Rungwe jijini Dar es Salaam. Location ni Sinza Afrika sana. Leo ndo lile jambo letu linaenda kufanyika hapa East Africa Youth Panel, event kubwa kabisa ambayo inaenda kukutanisha vijana kutokea nchi mbalimbali za East Africa. Kiduka Online TV tuko hapa. Mimi ni Sauti ya Mamlaka Shaif Ibn Ali, nyuma ya kamera yupo Shafi Omali, City for the Future. Tuko hapa kukuletea mchongo mzima wa kile ambacho kinadili hapa. Kama ambavyo unaweza kutazama na kushuhudia, wadhamini wa kutosha tuko nao hapa tukiongozwa na Silent Ocean, Simba Dali Fashion kutokea Kariakoo pamoja na Wijo Electronic tuko nao hapa. Dola Event and Rituals ndio ambao wamehusika katika kutupambia ukumbi wetu. Twende huko ndani tukaone yale yote yaliyojiri. Usisahau kusubscribe, like, share and comment. Hii ni Kiduka Online TV, tunaongea burudani. Twende tukaelimike. Kamera za Kiduka Online TV kwa mara nyingine tena tumebarikiwa kukutana na uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Mdada, mashallah, mrembo, umependeza. Habari yako?
Salama, habari.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Vitalia Martin.
Kampuni yetu ambayo imeenda kudhamini tukio letu la East Africa Youth Panel usiku wa leo ni ipi?
Ni Fursa Credit Service kama unavyoona.
Fursa Credit Service, mnajihusisha na uuzaji wa viwanja, nimepenyezewa hiyo. Utaratibu ukoje wa kupata viwanja?
Utaratibu upo, unaweza ukalipa kwa malipo kidogo kidogo ndani ya miezi 18 au kwa malipo ya cash.
Ndani ya miezi 18 inakuwaje? Sijaelewa.
Inategemeana, ndani ya miezi 18 ni miezi 18 unalipa kidogo kidogo, yani malipo ya installment.
Ah, nimekuelewa. Tukirudi kwenye event East Africa Youth Panel, nini mmekitazama nyewe kama fursa kuelekea kudhamini tukio hili kubwa usiku wa leo?
Yeah, so far tumedhamini kwa sababu ni East Africa Youth, kwa sababu ya vijana wanapaswa kumiliki ardhi wakiwa wadogo ili waweze kurithisha watoto wao na kumiliki ardhi. Si unajua ardhi ni mali, haiozi.
Ardhi ni mali. Na hapo kwenye vijana umenigusa mimi na vijana wenzangu zaidi ya 200 ambao tupo ndani katika ukumbi wa Rungwe Hotel.
Yes, tuna inshallah.
Tunakushukuru sana na tunakutakia kila lililo jema, ukanufaike na tukio kubwa hili.
Yes. Inshallah.
Ehe, habari za jioni.
Ah, salama ise.
Kwema?
Kwema kabisa.
Hatimaye siku imefika.
Hatimaye siku imefika na, na tumehudhuria kama Men Suit Fashion Moses John Mponda.
Siku ambayo tumeisubiri
Kwa hiyo leo kama mnavyoona hivi ni vitu ambavyo vinapatikana kwenye duka la Suit Fashion. Ukija utapata vitu kama hivi.
na kwa bei rahisi.
Bei tumeweka bei ambayo ni rafiki, kila mtu anaweza kupata aina ya suti ambayo anataka.
Kila mtu anaweza kupata aina ya suti ambayo anataka.
Hakuna mtu ambaye atasema na bajeti ndogo akose suti kwenye duka letu. Suit Fashion tumeangalia watu wa rika zote, tumeangalia watu wa aina yote, tumeangalia watu wenye kipato cha tofauti tofauti. Kwa hiyo ukija Suit Fashion utapata suti kulingana na pesa yako. Sana ise.
Tunakutakia tukio njema. Karibu sana Kiduka Online TV.
Shukrani sana.
Habari za jioni.
Safi, kwema mkuu.
Naona umewasili katika eneo la tukio ukiwa unatabasamu, unaonekana unafurahia sana hiki ambacho kinaenda kufanyika humo ndani.
Of course tunafurahi kwa sababu sisi ni sehemu ya sponsors. Kwa hiyo ni furaha kwetu kuona tuna sponsor matukio kama haya yanayohusu vijana. Sisi tunadili na oil perfumes. Watu wengi wanajua kuhusu spirit perfume, lakini hawajui kuna oil perfumes ambazo zina last longer zaidi ya perfume hizi body spray na baadhi ya spirit perfumes. So sisi tunachokifanya tunaagiza nje na tunauza hapa Dar es Salaam. Tuko sehemu tofauti tofauti, tuko Makumbusho, tuko Dar Free Market, tuko Posta. Kazi yetu ni kuhakikisha watu wananukia. Yaani hiyo ndo kazi yetu.
Hebu nitoe mimi ushamba kwanza. Unaanza na mtangazaji alafu na watazamaji wanafuata. Wote sisi pengine ni washamba. Hii spirit perfumes ipoje na hii oil perfumes ipoje?
Ukifungua perfume zilizozoeleka kwa watu wengi, ukifungua ukaiacha wazi ina evaporate inaisha. Hii ni spirit perfume. Ina alcohol. So ina evaporate inaisha. But tukizungumzia oil perfume, hata nifungue niache wazi asubuhi mpaka jioni, utakuta haijapungua. Iko vile vile na ukiona ni kama mafuta kabisa.
Habari za jioni Mister.
Poa, mambo vipi?
Shwari, jina lako?
Mi naitwa Amos Peter, ni founder na CEO wa Rural Hunter Company. Ni brand ambayo inajihusisha na masuala ya nguo, lakini pia tunafanya masuala ya production, tunapiga picha, tunashoot video. Ya kona fly leo kufika African Youth Panel.
Kitu gani hasa ambacho kimekushawishi wewe kama wewe kuwa miongoni mwa wawezeshaji kufanikisha tukio hili kubwa la vijana wa East Africa?
Kwanza kabisa najivunia kama Mtanzania sababu East Africa Youth Panel imefanyikia Tanzania. Mimi nikiwa kama kijana ambaye natokea Tanzania, najua watu wengi wanapenda kupendeza. Kwa hiyo Rural Hunter tuliangalia kwamba watu wanapenda kupendeza, wawe na muonekano mzuri. Kwa mimi nikaanzisha brand yangu ya nguo nikitamani kabisa kwamba sisi vijana wa Tanzania tuthamini cha kwetu, tupende cha kwetu. Tumeshazoea kuvaa brandi za nje peke yake. Kwa hiyo tukiwa na brand ya kwetu ndani huku huku, sababu tuna rasilimali nyingi, tuna vitu vingi ambavyo vinatoka Tanzania tunajivunia navyo.
Dada, mambo?
Safi.
Ah, umependeza.
Asante.
Waislamu wanasema Mashallah.
Alhamdulillah.
Kabisa umependeza sana for real na siwezi kukuficha katika hilo. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Aziza Abubakari.
Aziza Abubakari, maeneo yetu wapi hapa Dar es Salaam?
Mimi naishi Sinza, ila ni mwajiriwa wa kampuni ya Rejea Real Estate ambayo inapatikana Makumbusho Mwanga Tower floor namba 12.
Rejea Real Estate mmekuwa na mchango mkubwa sana kufanikisha jambo letu usiku wa leo. Nini ambacho ulikitazama mpaka ukaona unapaswa kuwashika mkono East Africa Youth Panel kuelekea event hii?
Kwa sababu nimeshaona matukio mengi ambayo yamefanywa na East Africa Panel, hivyo nikaona ni vyema tukaunga mkono kwa sababu ni fursa ambayo kila mmoja anahitaji kujua, kwa sababu tunakutana na watu mbalimbali hivyo.
Kwa faida ya mtazamaji tumpe kidogo Rejea Real Estate sisi tunajihusisha na nini, yani afahamu na yeye.
Okay, Rejea Real Estate ni kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji wa viwanja vya makazi pamoja na biashara kwa malipo ya cash na kidogo kidogo. Kwa kama unahitaji kiwanja na fedha zako, labda unafanya biashara unapata kiasi kidogo, ndo fursa unapata kiwanja maeneo tofauti tofauti. Tuna Kigamboni, Kibaha pamoja na Bagamoyo.
Tukitoka hapa na mnatakiwa mwanze na mimi natakiwa niwe na
Itakuwa vizuri zaidi.
Nashukuru sana kufahamu.